Kwanza, mkoa wa Mwanza kwa kushirikiana na wadau wa lishe tutaendelea na jitihada za kuhakikisha kuwa tunafanya vizuri katika afua za lishe ambazo zimejadiliwa leo katika kikao chetu. Lakini pia hii ni katika kutekeleza mkataba ambao sisi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya tumeingia na Mheshimiwa Rais wa kuhakikisha kwamba tunasimamia kikamilifu afua za lishe ili ziweze kuleta tija kwa taifa letu. Tunafanya vizuri kama mkoa katika kutoa elimu kwa wazazi na walezi kuhusiana na unyonyeshaji na utoaji wa chakula. Aidha, kwa mwaka 23/24 zaidi ya wazazi 946,740 walifikiwa kwa kupewa elimu sawa na asilimia 97.3 ya malengo ya kuwafikia wazazi hao. Matibabu bila malipo kwa watoto wenye utapiamlo mkali yameendelea kutolewa katika mkoa wa Mwanza bure katika vituo zaidi ya 21, na kwa mwaka huu peke yake tumeongeza vituo 5. Aidha, upangaji na utoaji wa fedha kwa shughuli za lishe imeendelea kuimarika mwaka hadi mwaka. Kwa mwaka 22/23 ilikuwa ni asilimia 84 ya utoaji wa fedha za lishe kwa halmashauri zetu, na kwa mwaka 23/24 tumeshafika asilimia 92 ya utoaji wa fedha. Lakini utoaji wa matone ya vitamini A kwa watoto chini ya umri wa miaka 5 umeendelea kufanyika vizuri miongoni mwa afua za lishe katika mkoa wetu huu. Chini ya miaka 5 kama nilivyosema, hadi kufikia Disemba 23 watoto zaidi ya 106,498 sawa na asilimia 102 walikuwa wamekwisha patiwa vitamin A. Mwisho, wakati naelekea kukamilisha hotuba yangu hii fupi, niwapongeze sana halmashauri ya wilaya ya Ilemela kwa kufanya vyema katika kusimamia afua za lishe. Lakini pia niwatake halmashauri nyingine hususan halmashauri ya Buchosa, jiji la Mwanza na halmashauri ya Sengerema kuchukulia suala la lishe kwa uzito mkubwa na kwa heshima kubwa. Lakini wakati naelekea kuhitimisha hotuba yangu hii fupi, nitoe maelekezo machache kwa watendaji wa serikali mliopo humu. Kwanza, kuendelea kutimiza maelekezo, kutekeleza maelekezo ya katibu tawala mkoa yaliyowataka maafisa elimu kufanya vikao na wazazi katika maeneo mbalimbali ya shule kuhusiana na swala la kuongeza idadi ya wanafunzi wanaopata chakula mashuleni. Na kikao kijacho tutapokea taarifa za namna walivyotekeleza maelekezo haya ya katibu tawala wa mkoa. Lakini mbili, kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya kuratibu ziara za mikutano za vijiji na mitaa kuhusiana na ajenda ya lishe. Ziara hizi ziwashirikishe viongozi mbalimbali wa kisiasa, waelewe swala la lishe, washiriki katika mikutano hiyo ya mitaa na vijiji ili kusaidia jamii kubwa kupata uelewa kuhusiana na afua za lishe. Lakini mwisho kabisa niwapongeze halmashauri zetu zote kwa umoja wetu, kwa sababu tumeendelea kutekeleza maelekezo mbalimbali ya mkataba wa lishe ambao tuliingia na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya maelezo yangu hayo mafupi, niseme sasa nimekifunga kikao hiki rasmi. Ninawashukuruni sana na nawatakieni kila laheri wakati mnarejea katika shughuli zenu za kila siku. Asanteni sana.